Basi kufikia hapo tumehitimisha mkutano huu wa leo. Naomba niwatakie utekelezaji mwema wa majukumu mengine yanayofuata na maelekezo ambayo tumepatiwa. Lakini pia huduma mbalimbali zinapatikana hapa, karibuni.
Naam. Mambo ndo kama hivyo yalivyoweza kujiri ndani ya ukumbi huu wa Blue Pearl Hotel. Wakulima pamoja na wanahisa walikuwepo hapa kwa ajili ya kupata mambo mazuri kutoka kwa mkurugenzi mkuu Bwana Peter Isale. Lakini itakuwa sio vibaya pia mwenzangu muona huko ukiwa unaendelea kujiseti vizuri, ukiwa unaendelea kuiandaa vizuri na kuhitaji pia hapa. Muna Shwai. Nimempata mzee hapa. Kwanza ngoja nimpe heshima yake kidogo. Tupate kuzungumza na mzee hapa. Mzee, habari ya kwako?
Yako.
Salama. Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu.
Waitwa nani?
Mzee Msafiri.
Ala, kwa yale ambayo mkurugenzi wa kampuni ya Jatu PLC kapata kuyazungumza hapa, kwa wewe ulivyoyachukua umeyachukua kwa namna gani?
Ni mazuri. Ni mazuri, inabidi tufanyie kitu.
Ala, na wewe ni mgeni ama ni tokea awali kampuni ilivyoanzishwa na ulikuwepo ndani tayari?
Kidogo mwaka wa tatu hivi.
Ala, mwaka wa tatu. Hongera sana mzee wangu.
Asante asante.
Basi mimi mzee nisikuchukulie sana muda wako, nikuruhusu kwenda kupumzika kidogo.
Njema.
Asante sana. Naam.
Naam.
Nilikuwa nazungumza na mzee kidogo hapa.
Shamsa.
Unajua siku zote hakuna kitu kizuri kuwa na watu wazima kwa ajili kidogo ya kutupa yale maneno yao mawili matatu.
Naam.
Muna Shwai.
Mimi niko hapa, niko na wazazi wangu hapa, lakini nataka nizungumze mawili matatu na mama yangu mzazi huyu.
Ndio.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari za majukumu na hongera kwa kusikiliza mkutano mwanzo mpaka mwisho.
Njema kabisa.
Naam. Naam, matamu ambayo umeyapata leo hii hapa katika unaweza na Watanzania jumla.
Ya, nimepata
Sisi tubadilishane.
ya
Sawa.
nimepata mengi ambayo naweza kushare na Watanzania. Nimepata matamu mazuri ambayo naona kampuni ya Jatu imekwenda kutuinua Watanzania, inakwenda kututoa katika umaskini, inakwenda kutuweka katika viwango ambavyo hatutakuwa na hofu ya maisha.
Naam. Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Lakini pia nikusisitizie kuwapa hii fursa wazazi wengine kule nyumbani.
Mimi hiyo ndo kazi yangu. Tangu nimejiunga Jatu sijawahi kukaa kimya. Nipo nawashirikisha wazazi wenzangu na pia vijana naokutana nao, ninawapa hii fursa ya kujenga afya na kutokomeza umaskini.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, alikuwa mama yangu huyo anazungumza mawili matatu matamu kutoka Jatu PLC. Shamsa.
Naam, unajua bwana, hakuna kitu kizuri Muna kama kuwasikia watu ambao wanaendelea kutoa ushuhuda kuhusiana na kampuni ya Jatu PLC. Imewafanyia mengi mazuri Watanzania ambao kidogo hali yao haiko vizuri, na kwa hili naweza kuthubutu kwanza kusema ile kauli mbiu ya jenga afya tokomeza umasikini ipo kwa asilimia zote, maana hata yule kama nilivyomsikiliza mkurugenzi pale anasema kwamba kwa wewe ambaye umeweza kuzimiliki zile hisa za buku tano tu, hisa 10, si ndio? Unaweza ukajipatia ama ukaweza kukodisha shamba na ukalima ekari moja, na mwisho ni kesho tarehe 8. Inamaanisha kwamba mpaka jioni pale uhakikishe kwamba mambo yako yako sawa, ujipatie shamba lako na uendelee kunufaika. Muna Shwai.
Tuzidi kuwasisitiza Watanzania na tuzidi kuwaambia kwamba Jatu PLC, kampuni ya umma inayoshughulika na masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo pamoja na hisa. Basi leo hii mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jatu PLC ndugu Peter Isale, meneja mkuu ndugu Isa Simbano na uongozi mzima wa Jatu PLC ulikuwa hapa. Lakini pia nikusisitizie tu mwanachama wa Jatu PLC na yule ambaye unaitumia App ya Jatu Market. App hii inatakiwa ui-update kwenye simu yako ili uweze kufaidi huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Jatu PLC.
Ndio. Ndio.
App ya Jatu Market unatakiwa ui-update ili uweze kufaidi huduma mbalimbali ambazo Jatu PLC wao wanazitoa.
Lakini pia inabidi nimtafute kijana mmoja. Haiwezekani bwana, tumeongea sana na wazee kaka. Samahani kidogo, tukuvutie hapa kidogo tuzungumze.
Mlete kati huyo.
Unajua bwana, raha ya kuwa kijana ndani ya Jatu, lazima tuhakikishe kwamba kati umesema.
Ndio. Weka katikati hapa. Weka hapa.
Aha. Hapo hapo.
Tutazame kule, tutazame kule.
Hapo hapo.
Hapa panatosha.
Unajua raha ya kuwa kijana ndani ya Jatu PLC, hata fursa ikitokea unaweza kukimbilia haraka.
Sawa sawa.
Kwa sababu tupo na kijana mwenzetu hapa.
Mkuu, kwema?
Vipi?
Majukumu yanasonga.
Mungu anasaidia.
Karibu sana Jatu. Hongera sana kwa kuwa Jatu PLC.
Asante, nimekaribia.
Fursa hizi za kuwa ndani ya kampuni ya Jatu PLC, wapo wanufaika wa karibu sana kupitia wewe na Jatu.
Wapo na kwa hapa nilipokuja pia nimekuja na mzee wangu ambaye ni baba yangu. Pia aliweza kuisikia hii habari na mimi nilisikia, tukasikilishana, basi tukaamua kuja pamoja ili tuweze kuingia Jatu, tuone namna ya kuweza kusogea katika kilimo na katika uwekezaji wa hisa.
Umejiunga Jatu PLC tokea mwaka gani?
Ni mara yangu ya kwanza nimejiunga mwaka huu.
Ala, ndo mara yako ya kwanza. Kwa tuseme kwamba wewe bwana ni yule mwanahisa ambaye tulikuwa tunamhitaji. Ala.
Lakini tayari nishakuwa.
Karibu sana kwenye familia ya Jatu PLC, lakini ujumbe huu pia uwe rafiki na ujumbe huu ubebe kwa vijana wengine ili waweze kunufaika na Jatu PLC.
Hongera sana kwa hilo.
Sawa, ujumbe utafika kwa vijana ili pia waweze kujiunga katika Jatu, waweze kutokomeza umaskini, jenga afya kupitia Jatu.
Asante sana kwa muda wako kakangu.
Shukrani sana. Shamsa, vijana
Wewe lazima tumdake, haiwezekani bwana. Ukishaona kijana ana briefcase kaibeba vizuri kabisa, ujue ndani kule bwana kukosekani vitu fulani hivi amazing wow. Kwa hiyo lazima bwana tumweke kati. Huyo anakaa katikati bwana.
kaa katikati. Kaa katikati.
Wewe kaa kati hapo kidogo. Tupate kuzungumza mawili matatu.
Hii briefcase inatutisha hivi vipi bwana?
Kawaida tu. Hii vitu vya kawaida sana vilivyomo.
Kuna makablasha kablasha Jatu.
Ya kutosha sana.
Naam, tumepata kusikia mrejesho wa kilimo 2020 2021.
Ndio.
Ulikuwa mkulima kabla?
Ya nilikuwa mkulima, japo ndio oda yangu nahisi inaanza kufanyiwa kazi mwezi wa 10.
Unasema?
Nishakodi shamba tayari, nishamiliki hisa, kwa hiyo hapa nilikuwa tu kwenye kutekeleza basi.
Wewe unatarajia kulima kilimo gani haswa? Maana leo tumesikia masuala mazima ya mahindi pamoja na mpunga. Wewe upo kwenye sekta gani haswa haswa?
Mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikaingia kwenye kilimo cha mahindi, nimefanikiwa kuchukua eka 2 pekee.
Mashallah, hongera sana bwana kwa hilo.
Hongera sana bwana.
Sasa wewe kama kijana kutokea ndani ya kampuni ya Jatu PLC, una lipi la kuambia vijana wengine ambao wanatutazama sasa hivi na wao pia wanahitaji kuwa kama wewe? Unajua bwana, kijana kama huyo kumuona yuko ndani ya Jatu PLC sio jambo dogo.
So jambo dogo, Yeyote unatarajia?
Ya nachopenda kuambia vijana wenzangu ni kwamba kwanza watambue mimi bado ni mwanachuo, niko mwaka wa pili. Kwa hiyo kuna wanachuo wenzangu wengi wanatafuta fursa kama hizi. Naomba kwa kuaminishia kwamba Jatu ndio sehemu sahihi kabisa tuweze kubudget zetu na nyingine tuweze kuweza katika uwekezaji zaidi.
Hongera sana.
Asante sana.
Una lingine lolote la kusema la mwisho vile, kama unalo la kuongezea ongezea kidogo, udambwe udambwe. Unajua bwana, vijana tukosaje vi udambwe udambwe.
Udambwi udambwi.
Udambwe udambwe.
Nimefurahi tu kwa kweli kukutana na hii fursa na namshukuru sana ambassador ambaye aliweza kunifahamisha hii fursa. Nilivyopata tu mkwanja nikasema hatua ya kwanza kabisa niweze kushirikiana na nyie, na ninafurahi sana, nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Ubarikiwe.
Asante.
Asante.
Japo hatujafahamu jina lake hivi alisema.
Anakuambia nilivyopata mkwanja kwa maana ya fedha.
Hatari. Ekari 2 kwa kijana kama yule sio jambo dogo.
Sio jambo dogo. Naona kuna baadhi ya vitu vinaendelea hapa ndani kwa maana ya selfie selfie, lakini ukiwa na swali lolote unakaribishwa sana.
Wataendelea kujichukua.
Kuna wataalamu wetu mbalimbali ambao wako hapa kuhakikisha majibu unayapata.
Naam.
Naam.
Lakini wakati huo pia tukiwa tunaendelea kidogo kutazama tazama mazingira, lakini pia lazima tupate kufahamu mawili matatu kwa watu ambao walikuwepo katika mkutano huu mkuu wa wakulima wa Jatu PLC Pamoja na wanahisa.
Naam.
Tumepata kwa bahati ya kuwa na baba hapa.
Shamsa, Huyu baba mimi nataka nikupe taarifa kidogo.
Ndio. Ndio.
Huyu baba ni mwenyekiti wa Masimbani.
Ala.
Ndo huyu hapo. Mbona amevua?
Nilikuwa sijamjua bwana.
Hebu zungumza naye kidogo, zungumza naye kidogo.
Habari za Masimbani bwana?
Habari za Masimbani ni njema, ila nafikiri nimekuja leo nikiwa na mambo mawili, na furaha pia na huzuni.
Ndio. Kwa nini una furaha na huzuni?
Jambo la kwanza la kusema nina furaha, labda nafikiri nianzie na masuala ya furaha, kwa sababu nimeona leo kuna jambo kwangu kidogo ni geni la kimaendeleo. Nafikiri nimekuta kuna kongamano la mkutano wa kuzungumzia masuala ya miradi, masuala ya kampuni ya Jatu PLC.
Ndio. Ndio.
Lakini pia jambo lingine la huzuni, nimebeba mzigo kwa wananchi, wanataka kufahamu kwamba kuhusiana na uwekezaji wa kule Masimbani kwa kuhusiana na kilimo cha embe, kwamba tujue hatima yake ni nini.
Ndio.
Nafikiri hata wakati nimekaa pale kwenye kiti wakanipigia pigia simu ili waweze kujua kwamba hatima yake ni nini.
Ala.
Kwa hiyo nafikiri nimetumwa kwa ajili ya kuja kulizungumzia hilo jambo kwamba labda lipoje mpaka sasa.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa Masimbani, lakini leo hii hapa kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule Pwani, maanake ataenda na majibu kamili, kwa sababu haya maswali yanawalenga haswa wakuu wa miradi, na ndugu Nicholas Fuime yuko hapa, atampatia majibu kamili.
Ndio. Ni kweli?
Mzee wangu karibu sana.
Asante sana.
Naam, mwenyekiti huyo wa Masimbani, sisi tuachane naye pia kwa sababu ya muda umetupita hivi au unatutoka, tunazungumza lugha hiyo.
Tupa huko.
Ndugu yetu anasema tupite pale nje kidogo tutazame bidhaa mbalimbali ambazo huenda wananchi na Watanzania wanaweza wakaziona na mwisho wa siku wakajua Jatu PLC haswa tunanufaika na tunadili na nini.
Basi nikushukuru sana bwana. Wasalimie sana wana Masimbani.
Mwenyekiti, tunashukuru sana. Naam. Shughuli mbalimbali na umati wa watu tofauti tofauti unazidi kuagaaga hapa, kwa maana ya watu wanafanya kuaga.
Lakini pia kesho tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021 tuna jambo letu kule Mwanza, ambapo pia kutafanyika mkutano mkuu wa wakulima pamoja na wanahisa wa kampuni hii ya Jatu PLC kuhakikisha kwamba nao pia wanapata marejeo ya yale ambayo yameweza kutokea kwa siku hii ya leo, si ndio?
Ndugu Shemsa nakusikia vizuri kabisa, japo mimi nalindima kutoka huko nje.
Wanipata uzuri?
Umati wa watu kama hivi unapata kujionea watu wanaondoka ondoka ukumbini, zaidi ya watu 1800 wa leo waliweza kuhudhuria katika mkutano huu wa tarehe 7 mwezi wa 8 2021, mkutano mkuu wa wakulima na wanahisa wa kampuni ya Jatu PLC. Shemsa, huku bidhaa zinazidi kuonyeshwa hapa, kwa maana ya upo unga hapa, kuna mchele, maharagwe, lakini pia kuna karanga za Jatu PLC, lakini pia mafuta yale ya alizeti na mambo kadha wa kadha.
Nakupata vizuri na ndio. Ndio.
Watu wengi sana wanatamani kufahamu na kujua nini Jatu PLC wanakifanya. Tunawaambia Jatu tunafanya kilimo, tunashughulika na masuala ya viwanda, masoko, mikopo na kadhalika. Kwa hiyo tunakusisitizieni sana Watanzania, sehemu sahihi ya kuwekeza na Jatu PLC ni hapa.
Naam.
Sehemu sahihi ya kuwekeza ni Jatu PLC.
PLC. Lakini wakati huo pia tukiwa tuendelea kuwaambia wale watu ambao wanaendelea kutazama live sasa hivi kupitia katika channel yetu ya Jatu Talk TV ni kwamba unaweza ukaendelea kusubscribe, usiache kulike pamoja na kucomment, maana vitu ni vingi vinakuja na vingi vizuri vinakuja.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri zaidi kama ukiendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Jatu_PLC, lakini vile vile Facebook tunapatikana kama Jatu PLC, lakini kule katika website unatupata kama
Underscore PLC PLC www.jatukilimo.com.
www.jatukilimo.com, si ndio? Hao ni sisi Jatu PLC.
Yes, lazima utie, lazima uweke zile WW tatu, ukiweka mbili
Tumeweka tatu bwana.
kimbembe. Na wenyewe wanakuambia raha ya kuwekeza na kampuni ya Jatu PLC.
Tumeweka tatu. Ndio.
Ukiacha kulima unaweza ukawa wakala.
Ndio.
Ukikosa fursa ya wakala utamiliki hisa, kesho kesho kutwa zikipanda unauza. Lakini ukikosa kumiliki hisa za Jatu PLC, basi wewe unaweza ukawa ni mnufaika wa mambo ya mikopo kutoka Jatu SACCOS Limited, si ndio?
Ndio. Lakini pia naona benki ya DCB iko hapa pamoja NMB. Kwa hiyo ukiwa unahitaji akaunti unaweza kuwaona pale moja wakapatiwa akaunti na ukawa mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kunufaika katika masuala mazima ya magawio.
Na huo ndio umati wa zaidi ya watu 1800 waliohudhuria leo katika ukumbi wa Blue Pill Hotel Ubungo Plaza.
Ndio.
Na unapata kuona hapo na kwa namna gani watu walitiririka na walizidi.
Okay.
DJ, bado mambo yanaendelea huku, watu wako live.
No. Lakini pia unajua bwana, hakuna jambo zuri. Hatari tupu. Hatari tupu, naona ananikimbia bwana.
Hapo ni sehemu ya mapokezi watu ambako waliweza kuandikisha, na kiukweli kabisa mambo yamekuwa mazuri sana siku hii ya leo. Zaidi ya watu 1800 waliweza kuhudhuria katika ukumbi huu wa Blue Pill Hotel Ubungo Plaza.
Ndio. Na kama unavyojionea kidogo watu wakiwa wanaendelea pia kuchukua fomu zao. Unajua pia unaweza ukajipatia fomu sasa hivi hapo nje kwa ajili ya kuanza, au kama wewe una uhitaji wa kuanza kulima leo na una uhitaji wa shamba, basi hapo nje ambapo jinsi unavyoona hapo unaweza ukajipatia pale fomu ukajaza, mambo mengine yakawa sawa sawia.
Ndio, ndugu zetu wa DCB wako hapa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa. Ndugu zetu wa sales wako hapa, lakini wale wataalamu wa TEHAMA wako hapa kuhakikisha, je, una swali lolote kwenye mfumo, basi wao watalitatua.
Ndio.
Hapo unapata kuona shughuli za kuuziwa t-shirt zinazotoka Jatu PLC zinaendelea pale, na moja kwa moja unaweza ukafika pale kwa dada ukamwambia t-shirt ni shilingi ngapi ya Kitanzania, ukampa fedha yako halali kabisa, naye akakupa t-shirt nzuri kabisa, ukilivaa mtaani basi nakuwa ni proud of Jatu PLC.
Ndio. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifahamu kutokea ndani ya Jatu PLC ama fursa nyingine, tunakuambia kwamba unaweza ukala na ukalipa. Utakulaje na kulipwa? Kwa kununua bidhaa kama inavyoonekana hapo. Hapo nauona super sembe, unga wa sembe huo ambao unaweza,
Na dada zetu wa Kula Ulipwe, kaka zetu watanashati kabisa wako hapo kuhakikisha haukosi huduma yoyote kutoka huko.
ndio.
Kula Ulipwe.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukajipatia bidhaa zako hapo na kuhakikishiwa kwamba kila mwisho wa mwezi lazima gawio lisome katika akaunti yako.
La faida.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaendelea kujipatia bidhaa zako kwa gharama nafuu sana. Lakini pia naona pale kuna bidhaa nyingine.
Hao ni tunaweza tukasema washiriki wetu ambao tuko nao sambamba kabisa, na wao basi wapate nafasi na fursa ya kutangaza zile bidhaa ambazo wao binafsi wanakuwa wanaziproduce au wanazo.
Ndio. Kwa mbali naona maafisa masoko pia wakiwa wanaendelea kutoa elimu kuhusiana na Jatu PLC. Unajua kuna wengine ndo kwanza ndo wageni, kwa kujipatia fursa hii ya buku tano tu inatosha. Masuala mengi sana hawayafahamu, kwa hiyo wanapita pale kwa maafisa kidogo kwa ajili ya kupatiwa elimu kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji.
Nikusisitizie tu mwana Jatu PLC, endapo una shida yoyote kuhusiana na mfumo wa Jatu Market, watu wa TEHAMA wako hapa kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika pale ukisema bana kuna tatizo hapa kwenye masuala ya kuoda bidhaa za Jatu PLC, wao watafafanua kwa ukaribu kabisa na watakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Ndio.
Ndugu zetu wa TEHAMA wako hapa na wanahakikisha una update mfumo wako, na mwisho wa siku mambo yanaenda kuwa mazuri kabisa kwenye kuenjoy huduma mbalimbali zitokanazo na Jatu PLC.
Naam. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba watu wa SACCOS kutokea Jatu SACCOS kule Sabasaba na wenyewe wako hapa. Kwa hiyo kama ukiwa unahitaji mkopo, basi ndio wasaa wako mzuri kabisa wa kuwafuata na kuwaambia shida yako moja kwa moja na kukupa maelekezo ni namna gani ambavyo unaweza kujipatia mkopo wa kilimo usiokuwa na riba yoyote.
Na wenyewe wanakuambia raha ya SACCOS ni kukopa. Yaani hauwezi ukaiona raha ukiwa ndani ya Jatu SACCOS kama haupati mkopo au kama haukopi.
Naam.
Na ili maendeleo yaweze kupatikana ndani ya Jatu SACCOS, basi tuchangamkie zile fursa za mikopo ili mzunguko ule sasa uweze ukawa vizuri kabisa. Uzuri ni kwamba Jatu SACCOS Limited wao wanakupa mkopo wa kilimo usiokuwa na riba. Hawa ndugu zetu wa DCB tuko nao sambamba kabisa kuhakikisha mambo mazuri yanapatikana Jatu PLC kwa kumiliki hisa, lakini kama kulikuwa na shida yoyote basi unawauliza DCB kuna nini?
Naam. Ndio.
Mimi nilikuwa nafanya hivi na imekuwa hivi. Lakini pia ndugu zetu wa NMB leo hawajawahi kutokea hapa, ila mambo yameenda vizuri kabisa. Tumevuka lengo, Shemsa binti Hussein.
Ni kweli kabisa, yale matarajio tulikuwa tunatarajia tayari yametimia. Kwa hiyo tunachokitegemea sasa hivi ama mategemeo ni kwamba kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kinaenda kutokea muda sio mrefu kule Kilindi, Kiteto, eti Kilindi jamani, Kiteto Manyara, mradi mkubwa wa mashini za umwagiliaji. Tutaweza kulima mara kama mara 4 hivi kwa mwaka na kuendelea kuenjoy mambo mengine mazuri kabisa ambayo yanaendelea kupatikana ndani ya Jatu PLC. Naona watu wengine wakiwa kidogo wamekaa pale na kupeana utaratibu kidogo namna gani ambapo unaweza kutumia Jatu Market hapa, na bila kusahau bwana, app yetu ya Jatu Market kidogo ime update, unaweza kuiupdate.
Yes, hilo ndo jambo la msingi. Yaani inatakiwa uupdate ile app yako ili uweze kufaidi, kwa sababu kuna ukiitumia ile ya zamani kuna mengine huyapati kuyaona vizuri, kwa huwezi kuyaona kwa uzuri.
Naam.
Kwa hiyo ukiupdate ile app yako sasa, pale mambo yaliyojificha yatafichuka, kwa maana ya vile ambavyo vimeupdateiwa, nawe utakuwa ni miongoni mwa wanufaika wa kufaidi hivyo vilivyojificha.
Ndio.
Kwa hiyo tunakusihi tu mtumiaji wa app ya Jatu Market, uiupdate app yako, then baada ya hapo uweze kuifaidi kwa uzuri zaidi.
Ndio. Kwa mbali naona Watanzania ama wakulima pamoja na wanahisa kidogo wakiwa wanaendelea kupatiwa elimu pale kuhusiana na masuala mazima ya bidhaa kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Kidogo pale afisa yetu akiwa kidogo endelea kutoa elimu. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupatiwa elimu.
Kabisa.
Ukipatiwa elimu, kile kitu kibaya ambacho ulikuwa unakiwaza, unapopatiwa elimu kile kibaya kinageuka kinakuwa kizuri.
Kabisa.
Kwa mfano kampuni ya Jatu PLC ilianzia chini sana. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tunazungumza ya kwamba Jatu PLC sio ya chini tena.
Kabisa. Watanzania wengi wananufaika na hii kampuni, lakini pia wale watu ambao wako nje huko ya nchi nao wananufaika.
Inafahamika ndani na nje ya nchi. Naam.
Haya ni mafuta ambayo yanapatikana kupitia zao la alizeti kule mkoani Manyara katika wilaya ya Kiteto.
Ndio.
Jatu PLC wanashughulika na kilimo hiki cha alizeti. Kwa hiyo unavyopata kuona mchele basi ujue Morogoro, Mbingu, Jatu PLC wameutoa huko.
Naam. Ada.
Kwa hiyo wanufaika ni nani? Wanufaika ni wale wanaolima na Jatu PLC.
Lakini pia kwa wakati huo, wewe mtazamaji ambao unaendelea kutazama Jatu Talk TV online, tunakuambia kwamba ni vizuri ukaendelea kusubscribe, ukacomment, ukalike pia, na sio vibaya pia ukishare, na vile vile unatupata vizuri kabisa katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Jatu_PLC, lakini vile vile Facebook tunapatikana kama Jatu PLC, lakini katika website unatupata kama Jatu
Facebook ni www.jatukilimo.com.
www.jatukilimo.com, si ndio?
Tunaweza tukasema kutoka Dar es Salaam leo tarehe 7 mwezi wa 8 2021 tunamaliza hivyo, na hii ni meza ya matangazo kutoka Jatu Talk TV, lakini kesho pale Rock City Mall Mwanza, jiji la miamba, atakuwepo mtaalam Mohamed Ngangambe kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kabisa, na Mtanzania utapata kunufaika kupitia Jatu Talk TV.
Ndio. Naam. Ndio.
Shemsa, kwa kumalizia malizia, lolote la mwisho.
Mimi la kumalizia lolote huaga sikosi maneno bwana. Mimi cha kukushauri mtazamaji wangu, endelea kufuatilia pia vipindi vyetu. Kuna Amka Nasi pale utafahamu bei ya mazao, bei ya mashamba kukodi pamoja na kununua, lakini bila kusahau utapata kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na hisa, si ndio? Lakini pia kuna kipindi kingine cha matukio, utapata kufahamu habari mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika mashambani huko. Tunafahamu watu wengi sana mnapenda kupata matokeo shambani kinaendelea nini, basi tukwambie kwamba kupitia chaneli yetu hii utapata kufahamu mengi na mengi na mengi. Lakini pia tuna kipindi kingine ambacho kinaitwa Nondo, utapata kufahamu faida ya bidhaa Ama mazao ambayo sisi tunalima Jatu PLC. Kwa hiyo hivi vyote vinapatikana kupitia Jatu Top TV. Lakini pia bila kusahau kuna Zijue Fursa. Tunafahamu fursa ni nyingi sana ambazo zinapatikana ndani ya Jatu PLC. Kwa hiyo pale kupitia kipindi cha Zijue Fursa utapata kufahamu masuala mengine mapya kutokea ndani ya kampuni ya Jatu PLC, na ndio maana tunakwambia sisi Jatu PLC tunajenga afya yako na tunatokomeza umasikini.
Na kwa sasa tunawaambia tu inatakiwa uanze na
ekari moja.
Bye bye, asante na
langu jina Shamsa binti Hussein.
Mimi naomba unitambulishe pia.
Lakini pia niko na my brother, my lovely brother. Unapenda kumuita Munibullahi Shaibu, mkali wangu huyo kila siku.
Jina la kutafutia ugali naitwa Muna Shwai. Bye bye.